Na 97 mkatenga viwanja tena viwili vya makazi, lakini ile hati haikuwahi kuwa surrendered, hamkutoa hati mpya. Mtu anamiliki eneo lake, analipia land rate lote. Sasa eneo la wazi mnalitoa wapi? Eneo la wazi mnaacha watu wanajenga ile eneo la mtu, mali yake, unaamka tu asubuhi, maana huu ni uvamizi Ndio maana nikasema kwenye wizara hii nitakuwa natenda haki.
Kabisa.
Haki haina rangi, haina sura. Mwache kumsumbua huyu mtu. Ndio maana hapa nimekataa kuingia kwenye eneo la mtu, tuseme barabarani. Ni eneo lake, ana hati yake, ana matumizi yake. The only thing ambacho tunakiona hapa kwa sababu ana matumizi ya makazi. Hapo na yenyewe mmefanya Moshi Development Plan, kama mnaona ana matumizi ya biashara mumfacilitate, au mabadiliko ya matumizi au matumizi ya biashara mumsaidie, muondoe taharuki kwa wananchi. Hata leo kama yuko hapa simu anapigiwa simu ambapo kuna watu wasimama kwenye eneo lako, ataingia hofu. Yuko wapi?
Yule pale mwenye kofia nyeupe.
Mwite mwambie aje. Sasa kwako.
Hali yako.
Nimetoka kusema wanasema kumbe uko hapa. Pole sana. Mimi naitwa Jerry Silaa, waziri wa Ardhi.
Karibu.
Asante. Wanahisi kipande cha eneo lako ni eneo la wazi, wakati kwa mujibu wa sheria na michoro ya mpango miji, michoro ya upimaji, hapa kuna viwanja, kwa kiwanja kimoja kinaanzia pale mwanzo mpaka pale mwisho. Mwaka 87 kuna watu wakawa na ndoto wakata vipande viwili. Mwaka 97 vipande vyote viwili wakatoa matumizi ya makazi. Lakini kwenye michoro yao hawakuwahi kuambiwa surrender hati ili upate viwanja vyako viwili. Kuna ndoto kwamba ni eneo la wazi, wakati ni kiwanja kimoja namba 47 ambacho wewe una hati. Hata nilipofika hapa nikakataa kuingia kwenye eneo lako sababu ni mali ya mtu. Sasa nimewambia mabwana, tatizo dogo ambalo naliona hapa ni kwa sababu una kiwanja kimoja cha matumizi ya makazi, alafu kuna kipande ambacho kwenye michoro inaonekana kiwanja namba 41/1 cha matumizi ya makazi vile vile. Kwa huyu mama ni kamishna msaidizi, utaenda kumuona na maelekezo yangu akusaidie sasa uweze, kama ni kubadilisha matumizi kipande hiki umependa kufanya matumizi ya biashara na watu wa Moshi wanaona nafaa, basi kubadilishe matumizi.